Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia msimu uliomalizika waliweza kumaliza pasipo na kuweza kufungwa, yani unbeaten, hawajapoteza mchezo hata mmoja kwa msimu uliopita. Sasa msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara unakwenda kuanza, na mchezo wa kwanza kabisa huwa unawakutanisha watu ambao watakuwa wanacheza mechi ya kwanza kabisa, mechi ya ngao ya jamii, na kwenye mechi hii inawakutanisha wababe wa Tanzania. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Unafahamu wawili hao wanapokutana lazima kwa dakika 90 ambazo wanapozokuwa wako uwanjani, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati inasimama kwa muda kuweza kushuhudia mbilinge bilige za vijana hao wakiweza kunoana kwenye mchezo ambao unahusika. Sasa kwa siku ya kesho unakutana pale kwa Mkapa majira ya saa 11, ukiweza kushuhudia wawili wakiweza kwenda kumenyana kuweza kujua nani atakuwa ndio anaondoka na kombe hilo la ngao ya jamii. Kumbuka msimu uliopita Yanga aliweza kutamba Fiston Kalala Mayele bao moja tu likaweza kumaliza mchezo mzima. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao watakao maliza kwenye kikosi cha kwanza kabisa kinachoanza kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, huku akiwaambia kwamba ana sifa na vigezo vya kucheza kwenye dabi, kwa hiyo anawajua vizuri wapinzani wake na ndio maana hatishiki na wala hateteleki kama watu wengi ambavyo wanavyozani. Sasa kwa kuanza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra Screen Protector, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ameweza kuchukua pia tuzo ya kama golikipa bora wa ligi kuu msimu uliopita, kwa hiyo ana deserve kwenye hilo. Huku beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sulaya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa kwenye nafasi yake vyema kabisa, na ile umeweza kulishuhudia msimu uliopita, alikuwa na wakati mzuri. Je, tusubiri kuweza kuona msimu huu utakuwaje. Huku beki namba 3 ili ni ingizo jipya kutoka kule DRC ya Congo, Lomalisa Mutambala, unafahamu ubora wake, ameweza kuonesha mambo tofauti tofauti huko alikotoka, anakuja kuleta kitu kipi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Tusubiri kuweza kuona dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Yanga. Je, kipi ambacho mwalimu amemfanya aweze kumwanzisha na kuonesha mashabiki wa soka la Tanzania kitu gani ambacho iko nacho Lomalisa. Huku beki namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanajituma kweli kweli ndani ya uwanja. Huku mabadiliko yanatokea kwenye upande wa beki, hususan beki namba 5, huku Bakari Nondo Mwamnyeto akianzia bench kutokana na ubora ambao iko nao kwa sasa kidogo haushawishi kile ambacho kinaonekana pale kwenye safu ya ulinzi, hivyo anaanza Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wanaweza kucheza namba tofauti, kwa hiyo yeye pia Kama beki namba 5. Huku namba 6 yupo fundi Dr. Alidi Aucho, nafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli msimu uliopita. Msimu huu ana kitu gani cha kuweza kutupatia mashabiki wa soka? Huku namba 7 yupo BM3 Bernard Morrison, nafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao wanazijua timu hizi vizuri na ameweza kucheza kote kote. Kwa hiyo unakuwa ni msimu wake mwingine akiweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 8 ni ingizo jipya kutoka Newcastle, ligi kuu ya Uingereza, Gaeli Bigirimana. Ubora aliweza kuonesha siku ya mechi ya wananchi umeweza kumvutia kocha Nasreddine Nabi kuweza kumpa nafasi kwa wakati mwingine kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho kwenye dabi hii kubwa kabisa. Huku namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, a top scorer, yani mfungaji bora namba 2 wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya George Mpole, anafuata yeye, atakuwepo kwenye mchezo huo. Huku namba 10 yupo Fei Toto Fei Salum, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wanapatikana Tanzania. Thamani yake mimi nitakwambia kwamba ni ile ambao waliisema wao wana Yanga kwamba ni bilioni 1. Huku namba 11 anapatikana si mwingine bali ni mtu ambaye kabebeshwa mizigo yote. Watu wanataka kujua kwamba ana kitu gani huko alikotoka na alivyokuwa anaimbwa. Je, ni yuko hivyo hivyo? Bali si mwingine ni Aziz Ki akiwa anasimama kama namba 11. Hiki ndio kikosi kinachoanza dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.